Hii kazi umesimama kwa muda gani?
Huu ni mwaka wa 10.
Wa 10 uko kazi?
Niko kazi, sijasimama.
Uko kazi mwaka wa 10. Saa hii umefanya nini?
Niko kazi bado.
Ni nini umefanyia pesa yenye unafanya kazi nayo?
Hiyo pesa hainisaidii.
Haikusaidii. Nimeruhusu, nimeomba Bwana Yesu anayeishi pesa yako ikusaidie kwa sababu umekuja kanisani na uende mpaka meja. Unaelewa hiyo kitu hicho?
Nakielewa.
Kwa sababu umepeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye ako na zile vitu zote anapeana kwa mtu. Nimekutoa kwa watu, nimekupromote. Utaona physically. Hii ni spiritual. Na hivyo ndivyo utatolewa pale na wakubwa hivi katikati ya wengine tu. Ukibadilishwa hivi mpaka ukipelekwa mbele kwa kiti ya mbele. Na kupaka mafuta, Bwana aenda akubariki. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Another thing. Unajua pombe?
Najua.
Naweza kuruhusu nikuombee hiyo ishi?
Nakuruhusu.
Eh?
Naruhusu
Yeah. Naomba nyoosha mkono wake kwako kwake. Bwana ondoa hiyo roho ya pombe kwa jina la Yesu. Baba, kwa imani moja tumeamini. Kuanzia leo, mimi nilikuwa naikunywa sana. Kuanzia leo tumekanzo hiyo roho ya pombe, tumekanzo hiyo roho ya pombe, roho ya kisirani, tumekanzo kwa jina la Yesu Kristo. Tumekanzo roho ya kisirani, tumekanzo roho ya kisirani, roho ya kutokana na ndoa, tumekanzo roho ya kutakaa kazini, tumekanzo pombe kisirani, tumekanzo katika jina la Yesu. Kuanzia leo Baba, namwombea roho nyingine atawahubiria kule kazini kwa jina la Yesu. I set you free. God bless you so much. God bless you. Kuna watu nina promote leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kutoa hapo kwa mimi. I don't care walikuweka wapi, but I'm praying for you to promote you spiritually. Okay, sasa nakuita tu, but I'm promoting you spiritually. Lucy, kuja hapo. Umenisumbua sana. Enda uoleke. Nimekupromote. Wewe piga makofi. Nimekupromote. Hii ni mwaka yako. Wacha kusikwani wengine mnasikia wivu kwa nini? Ni mwaka wako. Enda uoleke kwa heshima. Yule aliyekufunga hiyo kifungo kimeondoka. Enda uoleke kwa heshima. Wewe kuja. Kuja wewe. Huyo huyo. Sasa uko nje. Eh? Sasa nao ulikuwa unapata pesa mzuri, lakini sasa wanakuweka nje hapana. Leta mkono. Aliyekufuta kazi akurudishe kazi kwa jina la Yesu. Na aliyesababisha ufutwe kazi nimemfuta, uingie hiyo kazi kwa jina la Yesu. Rudi kazini kwa jina la Yesu. Na ukirudi kazini tembea na Mungu.
Amen.
Wale mko nyuma kabisa, simama muje. Usikuje na kiti. Simama uje. Kuja. Unaenda kusaa? Eh?
Hapana.
Kusai? Kwa nini unacheka? Au sai?
Na
Wapi mtoto?
sina.
Na mwenye mnakaa naye hapa?
Nakaa na boss.
Boss.
Nafanya kazi.
Kwa nyumba?
Eh.
Mwenye mlikuwa naye alienda wapi? Au uko umeolewa?
Nilikuwa.
Ulitoka?
Eh.
Si nikurudishe kwa ndoa yako ama hutaki?
Sitaki.
Hutaki ndoa? Eh? Hutaki ndoa?
Nataka.
Eh?
Nataka.
Si wale wa nyuma mpange laini, mfanye haraka haraka tuingie hivi. Wale wa nyuma fanya haraka. Yaani wa nyuma wanatembea wakiangalia skrini ya TV. Jamani. TV ingine iko hapa mbele jameni. Wale wa nyuma fanya haraka. Na kurudisha kwa ndoa yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. I set you free. Wale wa nyuma naomba kama kuna asa huko nyuma aongoze hao watu wa nyuma wafanye haraka. Unaona hata nani bibi ya Dani ni TV anaangalia akikuja. Sudi TV si mnakanga nayo hapa jamini. Francis. Si TV iko hapa kila siku. Si muachane na TV kuangalia TV jamini. Watu wasonge ile side. Baada watu hakuna watu side ile. Leo nimetoa huko na wapromote kuja kwa madhabahu. Hivyo ndio mkienda kila mahali mnasongezwa mbele. Kila mahali mtakuwa mnasongezwa mbele. Ndio maanake nilikata ibada leo nifanye ibada ya kuwasongeza spiritually. Si mko hapa mtatoa ushuhuda tu. Ninawafanyia kitu kinaitwa spiritual connection. Kukutoa nyuma, kukuleta mbele spiritually. So na kule utaenda utakiona physically. Sasa nafanya spiritually, physically utaona. Mama kuja. Wewe ni wewe. Amekuja tu kwa maana umekuja na wewe kuja. Kuja. Kuja wewe kaa hapo, simama hapo mahali umesimama. Kuja tu. Na promotion zingine zinakujanga mtu anajinyakulia tu. Wapi mzee wako?
Sina.
Nikupe mtu.
Eh.
Nani hana mtu hapa? Hapa ndani ama upate nje?
Penye nitapata.
Hata hapa ndani.
Eh.
Oh. We, nani hajaoa hapa? Nani wapi? Wewe si umeoa? Mwenye hajaoa kwa hapa? Sasa wewe mwenye uko hapo katikati na hujaoa na uko serious inua mkono juu. Lakini si nikurudishe kwa bwana yako.
Eh.
Utakubali?
Nakubali.
Watoto wako wapi?
Niko na mmoja hapa, mwingine hajakuja.
Enda upate kazi nzuri na ndoa yako imerudi.
Amen. Amen.
Where is your husband? You are married. Mtoto ako wapi?
Nyumbani.
Wa nani?
Kwa mama.
Wa mama. Mtoto ni wa mama? Oh, mama ndiye alikupea mtoto. Mtoto si wako. Songa hapa kwa sababu ya kamera. Mtoto si wako.
Ni wangu.
Ako umri gani?
6 years.
Si uchawale hukuolewa mpaka wale. So nikupe mzee.
Mm.
Eh? Lini?
Anytime.
Hata saa hii. I'm serious. Hata saa hii.
Eh. Si huko.
Eh? Sio huko, sio umesema hata saa hii. Kwani saa hii inamaanisha aje? Si saa hii ni saa hii. Mama, kuna spirit iko ndani mwako. Niruhusu niitoe. Sikuhukumu. Nimekuita kwa sababu Mungu anakupenda. Na ingelikuwa Mungu akupende ningeita mwingine. Uniruhusu nikuombee hii roho itoke ndani mwako. Roho moja. Umesukumiwa roho wanaume wakupende na utumike vibaya, lakini wakukuoa hakuna, lakini wakutembea na kupigwa picha utapata. Unaelewa kile nasema?
Ama nakuwekelea. Na hii spirit ina fight kabisa ufanye kazi ya club ili maisha yako ipotee. Niruhusu tu nikuombee, uoleke kwa heshima na usiwahi fanya kwa club.
Amen.
Umefanya? Uko kwa kazi?
Sahi sina.
Ulikuwa unawaza kwenda kutafuta kazi wapi? Eh?
Niko kampuni tu.
So, naomba nikuombee leo ukitoka hapa uoleke kwa heshima na upate kazi. Na pia kitu kingine, niondoe roho ya hasira. Uko hasira kama mwanaume, ukiwaka unawaka kama mwanaume. Hiyo ni too much, tuipunguze ndio ukuwe na hasira ya mwanamke. Unaelewa kile nasema? Father, I thank you for the life of this lady. Sijui kwa nini umenisaidia nimemuita. Lord of Jesus Christ, ikiwa kuna mtu alifunga maisha yake, hiyo roho imwachilie. Loose the body, loose the soul, loose the spirit. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name which is above all names, I set you free. Na Mungu akuondolee ndoto mbaya. Njoo wewe, ni wewe. Wewe. Umetafuta kazi miaka mingi,
Ndio.
au hata ile mbaya upati.
Sijaipata, nafanya ma applications.
Hata ile mbaya.
Sijapata.
Na vile uko na nguvu ya kufanya kazi hivi.
Wananiambia nikipata, wananiambia wewe hufai kufanya hii kazi. Sasa nashindwa nafaa kufanya.
Haufai kufanya hii kazi. Nimekupa kibali.
Yeah.
Mwaka huu utafanya kazi nzuri.
Amen.
Milango yako imefunguka.
Amen.
I set you free. Kuna mwanaume pale anapangiwa kukufa. Kuja. Wewe, ni wewe. Ni wewe. Huyo huyo. Ni wewe, ni wewe. Kuja. Wewe utaishi mpaka uone vitukuu.
Amen.
Na vitungule. Kuna vitungule?
Amen.
Unaruhusiwa roho ya mauti, hiyo nimecancel kwa jina la Yesu. Utaishi.
Amen.
Maana hata wewe unafikanga mahali unaona ni kama utakufa. Haukufi.
Amen.
Utaishi.
Amen.
Where is your wife?
Ako pale.
Hata wewe unaota unaona kama mke wako, mzee wako atakuacha. Hakuna kuja. Kuja hapa. Sasa nyinyi mtaishi. Leta watoto hata 8, nyinyi hakuna shida mtaishi.
Amen.
Na hata unafikanga mpaka unaona ni kama ataenda. Eh?
Eh.
Aendi. Huyu jamaa mnaishi na yeye hakuna mahali anaenda.
Amen.
Hiyo roho ya mauti nimeondoa. Enda uishi baba.
Amen.
Uishi miaka mingi. Ile siku utataka kukufa ukuje uniambie.
Amen.
Saa hii hakuna kukufa. Uishi. Oh, mtoto naye amesema kama baba amepakwa mimi. Sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada ambaye amekaa hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mtu. Na kuita wewe, ni wewe. Ngoja kuangalia chini. Hajasuka nywele. Huyo ni wewe. Wacha kuangalia chini, huyu huyu huyu. Mupe laini huyo. Ni wewe wewe wewe. Kuja. Mupe nafasi. Macho ya Bwana ni makali. Asante. Naomba nikusaidie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unapitia mambo mazito na wewe ni mdogo. Baba watoto wako.
Eldoret.
Mko pamoja?
Hapana.
Mumeachana.
Ndio.
Unajua pombe?
Eh?
Unajua pombe ni wewe unakunywa?
Ndio. Hapana.
Ni nani anakunywa?
Sijui.
Hujui mzee wako akunywi?
Eh.
Mliachania nini? Baba yako ni mlevi.
Hapana.
Baba yako ni mlevi.
Hapana.
Niletee hiyo practical. Wewe si mlevi, mzee wako si mlevi, si ndio?
Ndio.
Haya. Wekelea hapa juu jameni. Hapa. Mama yako ako wapi?
Ako nyumbani.
Na baba
Hapana.
waliachana. Si mama si waliachana na baba jameni.
Ndio.
Nao unataka kukataa?
Hapana.
Mama anaishi kwa wapi?
Ako nyumbani.
Kwa shosho.
Eh.
Aya, babu anakunywa pombe. Alikuwa eh?
Babu alikufa.
Alikuwa anakunywa?
Hapana.
Hakuwa anakunywa.
Eh.
Na alikuwa na shosho.
Eh.
Hakufukuza shosho.
Shosho wa kwanza alikufa ndiye akaoa mwingine.
So walikuwa wawili.
Eh.
Mama yako amejoin shosho nyumbani.
Eh.
Wewe umetoka kwako.
Ndio.
Sasa hizi uko na nani?
Niko na mwingine lakini ananihangaisha.
Mnaishi naye kwa nyumba?
Eh.
Mzee wa mtu, si ndio?
Eh, eh.
Eh? Si ni ukweli?
Eh.
Eh, mbona umeoleka kwa mzee wa mtu?
Yeye ndiye alinidanganya.
Oh, ulipojua ukweli ukaendelea kudanganywa.
Hapana.
Eh.
Aliniambia sasa sikujua.
Sasa si umeshajua ukweli?
Eh.
Mbona hujatoka? Ah, sikwambii utoke, uamuzi ni wako.
Wa.
Angalia kwa kina baba ambaye ni baba yako mwenyewe amekuzaa wewe mwenyewe.
Eh.
Baba yake alikuwa mlevi ambaye ni babu.
Ndio.
Hapa kwa baba, unaelewa? Haya, baba yako akunywi pombe lakini ako na roho ya ulevi. Ulevi. Sasa hiyo roho ndio maana unaona ya kwamba hapa kuna roho ya ulevi, hapa kuna roho ya talaka. Mama yako hana ndoa, wewe hauna ndoa.
Eh.
Eh?
Eh.
Haya, mama yako amezaa watoto tofauti.
Hapana. Wa kwanza tu ndio tofauti lakini sisi wa
Si ni tofauti. Sasa si wote ni wa baba yako?
Eh. Hapana.
Wote ni wa baba. Nani mkubwa kwenu?
Rose.
Ni wa baba yako?
Hapana.
Haya, huyo mtoto mkubwa kwako ni wa nani? Mwenye umezaa ni wa nani?
Ni wa Moses.
Ni wa Moses.
Eh.
Mwenye mliachana ni nani?
Ah, mwenye niliachana naye ni Moses.
Ni Moses.
Eh.
Haya, umezaa mtoto wa nani tena?
Hakuna.
Uko na watoto wangapi?
Niko nao wawili.
Wa nani?
Ule wa kwanza nilizaa nikiwa shule.
Si ndio nimekuuliza mtoto wa nani ni wa kwanza ni wa nani? Jamani. Mbona mnatakanga kuficha ukweli? Yaani mnataka kuficha ukweli na ukweli huwezi ukaficha jamani. Mtoto wa kwanza si wa Moses, si ni kweli?
Mm.
Na mtoto wa kwanza kwa mama yako si wa baba yako.
Eh.
Wa pili ndio wa Moses.
Mm.
Auoni kile kilikula mama yako ndio kinakukula? Leo kiondoke, uamue urudi kwa Moses, uamuzi ni wako na upate kazi.
Mm. Amen.
Na Mungu akuondolee mahangaiko. Lakini sijakwambia utoke. Huyu mwenye mko naye unamjua jina lake?
Eh.
Ah, sijakwambia utoke, uamuzi ni wa nani?
Ni wangu.
Ukiamua utoke uende kwa Moses, ama ukiamua kuvumilia hapo, lakini mimi nimekupea advice hiyo, roho itoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Rudi na Bwana akuongoze. God bless you. Inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Naomba kutakasa hii mikono. Kuna watu hawajawahi shika 100,000. Kuna watu hawajawahi shika 1 million, 2 million, 5 million. Inua hiyo mikono na itakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu kabisa. Kama una uwezo wa kuinua mkono, unaweza ukainua mkono wako juu. Ikiwa uko na uwezo wa kuinua mkono, unaweza.
Unaweza ukainua mkono wako juu, maana hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Wakati waliinua mikono walishinda vita, wakimuinua Musa mikono walishinda vita. Kuanzia saa hii, hiyo mikono yako, wale watu mlifungwa mtawahi enda mbali, wale watu mliofungwa kibiashara, wale watu mliofungwa kindoa, wale watu mliofungwa kihuduma, wale watu mliofungwa kwa maisha ili msiende mbali, mukafungwa msizike pesa. Unashika pesa zinaondoka, ujui kenye unafanyia. Unashika biashara zinaisha, unashika kazi inaisha. Leo hii hiyo mikono nimebadilisha hiyo mikono kwa jina la Yesu, kutoka kwa mikono ya umaskini na kung'ang'ana, nimegeuza hiyo mikono kwa jina la Yesu, iwe mikono ya mamilionea, iwe mikono ya watu watakaoshika fedha na mali, iwe mikono ya matajiri, iwe mikono ya watu watakaoshika pesa. Kuanzia sasa nimetoa laana kwenye hiyo mikono. Mara ya kwanza ninaondoa laana kwa mikono yako, mikono yako ninaondoa laana katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga pesa akasema wewe hutashika pesa kwa viwango fulani, nimegeuza mikono yako, nageuza hiyo mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono sahihi, hiyo mikono sahihi, mikono iliyolaaniwa nimetoa laana, mikono iliyolaaniwa nimetoa laana. Nabariki hiyo mikono, nabariki hiyo mikono, mikono yako ninaibariki, nabariki hiyo mikono, naibariki, nabariki mikono yako, nabariki mikono yako, nabariki hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo, nabariki hiyo mikono, nabariki hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo, nabariki hiyo mikono mara ya kwanza, nabariki hiyo mikono mara ya pili, nabariki hiyo mikono mara ya tatu, nabariki hiyo mikono mara ya nne, nabariki hiyo mikono mara ya tano, nabariki hiyo mikono mara ya sita.
Toka hapo unazuia signal. Maybe usimame zaidi.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, navunja kila aina zote za laana, aina zote za madhabahu, majini ya ndoto mbaya, roho ya talaka, roho ya HIV, roho ya ukimwi, roho ya maskini, hizo roho zote kuanzia leo, mauti ya mapema kwenye maisha yako, laana za kwenu zinazokufuata, makaburi ambazo zimejengwa kwenu, waliowaendea kwa waganga, waliowaendea kwa majini, waliowaendea kwa madhabahu, mchawi wa Kisii, mchawi wa Ukambani, mchawi wa Western, hao waganga nimewakamata. Wale wanatafuta maisha yako nimewakamata. Hivyo ndivyo moto unawaka juu yako, na hivyo ndivyo ripoti inatokea. Yule mchawi alikuwa anakufuatilia ameraswa mara moja. Huyo mchawi apigwe mara moja. Hayo majini anatumia ya mara moja. Hiyo laana ikamatwe mara moja. Hayo madhabahu yavunjike mara moja. Ninaachilia nguvu zako Jehova, hasa saidia watu. Kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea. Lazima majini yakuachilie, lazima uganga ikuachilie, kila aina zote za madhabahu. Masaa ya kuama imefika, masaa ya kuama imefika, masaa ya kuama imefika.
Sasa saidia watu, leta watu mbele. Sasa chukua hii kitu, weka hapa mbele, weka hapa hivi. Songeza hapa.
Leo ni usiku, masaa ya kuama, masaa ya kuama. Kila mtu atahama kwa kazi yake nzuri, atahama kwa huduma yake nzuri, atahama kwa biashara zake. Wale waliofunga watoto wako, wale waliofunga ndoa yako, wale waliofunga kazi yako, masaa yako imefika, ndio hiyo. Kuna mchawi anakamatwa Kisii Western, kuna mchawi wa Ukambani, kuna vioo vinapasuka, kuna vioo vya wachawi vinapasuka, kuna nyoka zinakufa mahali, kuna waganga wanakamatwa mahali, wanaopoteza ndoto mbaya. Saidia pale, saidia pale, kuna moto unawaka, saidia, kuna moto unawaka. Aina zote za madhabahu, aina zote za uchawi, out. Naachilia fire, naachilia fire, kila majini, kila majini ikamatwe, roho zote zina
Wewe leta watu, wale watu wengine hapa mbele haraka.
Asa saidia, leta watu hapa mbele. Kuna vitu vinatoka ndani, kansa zinatoka, HIV zinatoka.
Asa saidia pastor.
Kuna vitu vinatoka ndani za watu.
Lazima uingie kwa ofisi yako, I don't care. Huyu alikuweka kwa nyungu, I don't care. Huyu alikuweka kwa nyungu, I don't care. Kuna watu mlipelekwa mkawekwa kwa bahari, wengine majina yenu yakawekwa kwa nyungu, wengine majina yenu yako kwa bahari. Kuna mtu sahi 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 sahi, kuna nyungu inapasuka Ukambani, kuna nyungu inapasuka Ukambani, nyungu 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 ya wachawi ndio hiyo inapasuka, ndio hiyo inapasuka. Kuna nyungu inapasuka sasa, saidia watu, kuna nyungu inapasuka. Naomba sasa ni sasa mkuweke hapo. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka kule kwenu nyumbani. Kuna mtu, kuna mtu ulevi imetumwa kwenu, roho ya ulevi na usherati, masaa yako ya kutoka, maroho ya kansa kwenu, maroho ya kansa fibroid, maroho ya sukari. Leo hii kuna nyang'au inakufa Kisii, kuna nyang'au ya mchawi inakufa Kisii, kuna nyang'au ya mchawi. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio sasa. Saidia huyo, saidia huyo mama, saidia huyo mama, kuna kitu kinatendeka. Saidia huyo mama, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio. Ah! Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna nyang'au inakufa Kisii, utapigiwa simu inakufa, nyang'au ya mchawi inapatikana imekufa. Kuna kioo kinapasuka, kuna kioo kinapasuka, kuna nyoka inakufa. Ndio hiyo moto, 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 kila mahali moto, kila mahali moto. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo. Mosako kila mahali, mosako kila mahali, radi, radi, kila mahali moto, moto unawaka kila mahali. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo. Kila laana, kila madhabahu ianze kukamata moto. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, fibroid, fibroid, magonjwa ya ulcer, magonjwa ya ulcer, kuumwa na kichwa, kuumwa na tumbo, yaanze kukuachilia haraka. Kuna watu mnahamishwa leo, kuna watu mnahamishwa. Sasa sitembea na mimi. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Kuna kitu kinatendeka kwako, kaa tayari. Kuna kitu kinatendeka kwako, kaa tayari. Ah! Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Kuna msako, kuna msako, kuna msako. Ah! Ah! Hiyo roho ikamatwe haraka, roho ya mateso ikamatwe haraka, ikuachilie haraka. Hiyo roho ikuachilie haraka, ikamatwe na ikuachilie. Asa saidia watu, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka.
Wewe wacha kutembea mbele yangu, tembea nyuma.
Magonjwa ya operation kwa hii mwili, magonjwa ya operation kwa hiyo mwili, magonjwa kila mahali, yakamatwa haraka, yakamatwa haraka, yakamatwa haraka, yakamatwa kwa hiyo tumbo, yakamatwa haraka, hayo magonjwa yakamatwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Holy fire, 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 fire. Sasa leta huyo haraka, kuna kitu Bwana anafanya. Hayo majini yamekaa kwako kwa miaka, leo yanakufa, yanakufa. Mganga wa huyo majini anakamatwa haraka. Leta huyo mama mbele haraka, kuna kitu kinatendeka. Anga inabadilika, system inabadilika. Kuna wachawi wanakamatwa, watu wanarudishiwa nyota zao, watu wanarudishiwa kazi zao, watu wanarudishiwa neema yao, biashara ya mtu inarudi, ndoa ya mtu inarudi, hiyo inarudi kwa jina la Yesu, inarudi haraka, unarejeshewa haraka, unarejeshewa sasa. Ndio huyo, sasa huyo. Kuna neema inashuka, kuna neema inashuka, kuna watu wanakombolewa kwa viwango vya ajabu. Kuna neema inashuka, wewe kaa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Masamba yako inarudishwa.
Toka nyuma yangu. Wacha kuzunguka hapa. Enda mahali unaweza ukasaidia. Wacha kwenda kujificha hapa.
In the mighty name of Jesus. Kilichotesa maisha yako kimefika mwisho. Kama ni mchawi aende kuzimu. Kama ni mganga leo die in the mighty name of Jesus. Anayefuatilia maisha yako die in the mighty name of Jesus. Aende kwa jina la Yesu. Moto unawaka kwa jina la Yesu. Kila roho ikamatwe haraka. Kila madhabahu yakamatwe haraka. Uchawi, ushirikina ukamatwe haraka. Kila madhabahu yakamatwe haraka. Kila roho inayokaa ndani ya mtu ni Naiamurisha ikose mali kwa jina la Yesu. Chochote kiko kwa mtu, ndoto za wafu, ndoto unakula kwa wafu, hiyo roho ikamatwe kwa ajili haraka, hiyo roho ikamatwe kwa ajili haraka. Kila aina zote za madhabahu, magonjwa ya kuruhusiwa yakamatwe haraka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kuruhusiwa yakamatwe haraka kwa jina la Yesu Kristo. Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Nani alisema utaenda mbali? Nani alisema utaenda mbali? Nani alisema utaenda mbali? Nani alifunga nyota yako? Hiyo nyota irudi haraka, mrudishie haraka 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 haraka. Hiyo nyota inarudi haraka, hiyo nyota inarudi haraka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.